Zaidi ya wakazi 26,000 kutoka kata tatu, Masengwa, Samuye na Mwamala, halmashauri ya wilaya Shinyanga mkoani Shinyanga, wanatarajia kuondokana changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama baada ya mamlaka ya usambazaji wa maji vijijini mkoani Shinyanga RUWASA kuanza kutekeleza mradi unaogharimu bilioni 4.75 kutoka ziwa Victoria. Wakazi wa kata hizo wameeleza jinsi wanavyopata adha ya huduma ya maji na kusema kutokana na kukamilika kwa mradi huo utawasaidia kuondokana kutumia maji yasiyo salama.
Tunaenda mitoni, wakati mwingine watoto wanadumbukia kwenye madimbwi sababu ya kukosa na maji.
Maji huwa tunafuata karibuni takribani maili moja uyapate maji tena yale machungu sasa, na mabomba menyewe mara kwa mara huwa hayana maji, hasa mwezi wa 9 wa 10.
Yaani mwanzo ya kwanza tulikuwa maji ya chumvi, ikinyesha mvua unapika tu maji kwenye jaruba, umemimina kwa nguo unakunywa.
Tunashukuru sana, tunamshukuru rais wetu aendelee kutuletea maendeleo wananchi wake.
Meneja wa RUWASA mkoani Shinyanga mhandisi Emael Mkopi amesema mpaka sasa mradi huo umegharimu milioni 149.95, huku injinia Benjamini Falesi kutoka Mbeso Construction wanaotekeleza mradi huo amesema mradi huo unatarajia kukamilika Agasti 23 mwaka huu.
Gharama za utekelezaji wa mradi huu kulingana na mkataba wa ununuzi wa bomba, viungio, vifaa vya ujenzi kwa maana vifaa vya madukani na vifaa vingine ambavyo sio vya madukani kama mchanga, upimaji wa mgandamizo wa maji na ujenzi wa miundombinu umegharimu jumla ya shilingi milioni 149.95 za Kitanzania pasipo kuhusisha kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Ujenzi wa gati moja la kuchotea maji ambalo ndio hili hapa tulipo, uchimbaji wa mtaro, ununuzi na ulazaji wa mabomba yenye ukubwa tofauti kuanzia kipenyo cha milimita 200 hadi milimita 160 yenye jumla ya kilomita 1.582.
Mradi huu ulianza tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mpaka sasa tumeshajenga vituo 46 ambavyo vyote vimekamilika kwa mujibu wa mkataba na tumeshajenga matenki mawili. Mpaka sasa hivi mradi uko 70%. Kwa hiyo mategemeo ni tutamaliza kabla hiyo tarehe 24 mwezi wa 8.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Johari Samizi ameweka jiwe la msingi kwenye mradi huo huku akieleza adhima ya serikali ya kumtua ndoo mama kichwani.
Mradi huu utakapokamilika utawatoa katika adha ya kutumia maji mliokuwa mnayatumia ambayo anasema yana chumvi chumvi. Sasa hivi serikali imeleta mradi huu katika eneo hili ambalo chanzo chake cha maji ni kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo mradi huu utakapokuwa umekamilika, mama zangu, ile azma ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kumtua mama ndoo kichwani itakamilika.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi naitwa Elias Jamaya na hii ni Kalungwa TV.